Tucheze na timu gani? Tanzania tucheze na timu gani? Na choices zilikuwa bado zipo tatu: Kenya, DR Congo pamoja na Morocco. Lakini jana hatimaye Morocco akapata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Morocco wakamaliza nafasi ya pili kwenye kundi wakiwa na jumla ya alama 9, na kwa sababu Tanzania ndio vinara wa kundi B, maanake tunacheza na timu ambayo inashika nafasi ya pili kutoka kundi A ambao ni Morocco. Morocco huyu hapa yuko mbele yetu Wakanda. Ni mpinzani wa aina gani? Comment, maoni ya watu wengi wanasema tumeumaliza mwendo, lakini kuna watu kama kina Nsajigwa ambao wakirudi nyuma wanakwambia Morocco alishindwa kufanya kitu kwa Kenya. Huyu hapa tunaye ni aina ya opponent ambaye tuendelee kusherehekea au ni kigingi ambacho tuweke 50-50 au tujiweke hata chini ya 50?
Wakati michuano inaanza kuna kauli nilisema hapa juu ya hatua ya makundi kwamba Tanzania tulikuwa tunaenda kwenye hatua ya makundi huku sisi tukiwa kama favorite wa lile kundi. Lakini ghafla tumefika robo finali. Baada ya kufika robo finali, hatua imebadilika, mitazamo pia inabadilika.
Imebadilika.
Tunaenda kukutana na mpinzani ambaye mechi kwetu sio nyepesi. Yaani kukutana tu na Morocco haitufanyi tena sisi tuendelee kubaki na ile status yetu ya kuwa favorite. Morocco ni mpinzani ambaye automatically yeye ndio ana qualify kuwa favorite mbele yetu, huku sisi tukiingia kwenye huo mchezo kama underdog. Kwa sababu gani nasema hivi? Tunahitaji vitu vingi sana viende kwa usahihi ili tufanikiwe kumfunga Morocco. Maandalizi yawe sahihi, mbinu za kocha Hemed Suleiman Morocco siku hiyo ziwe sahihi, wachezaji siku hiyo waende wakaperform majukumu yao kwa asilimia zote, nikimaanisha 100. Ikitokea katika hizi pande tatu kuna sehemu either kumeshort perfection ya asilimia 100, yawezekana tukaenda kukutana na mchezo fulani mgumu mno, kwa sababu dealing with Morocco, kwanza tunaenda kudeal na Morocco as a system. Wana wachezaji ambao kwenye swala zima la technicals wametuzidi, wana wachezaji ambao tayari wana experience kubwa kulinganisha na wachezaji wetu, lakini ukishamaliza kudeal na system ya Morocco, unaenda kudeal na zile individual brilliance za wachezaji wa Morocco ambaye honestly speaking kwenye 1v1 wanaonekana wana advantage mbele yetu. Lakini sasa kinachotakiwa kwa upande wetu, status ya Morocco kila mtu anaifahamu. Sisi kinachotakiwa tukakifanye uwanjani ni kwenda kuhakikisha kwamba tuna battle na Morocco kama hakuna mechi nyingine yoyote mbele yetu, kwa sababu yawezekana kwenye chain mpaka tunafika hatua ya fainali, huyu labda ndo akawa mpinzani ambaye anaonekana ni kigingi mbele yetu. Kwa hiyo kwangu mimi Morocco ni moja wa wapinzani ambaye anaweza akaenda akatutengenezea ladha nyingine kama tutafanikiwa kumfunga, kwa sababu beating Morocco ni status kwanza kwenye ligi yetu, lakini pia beating Morocco ni status kubwa pia kwa hadhi yetu ya timu yetu ya taifa.
Nyingine.
Kwa hiyo ni mpinzani fulani ambaye tunatakiwa tufanye vitu vingi sana kwa usahihi ili tuweze kumfunga, kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo tayari wa hadhi ya ubingwa wanayo, washakuwa mabingwa hii michuano.
Michuano ya.
Walikuwa nakuja kwenye hii tournament Morocco akitafsiriwa kama moja kati ya favorites kuwa mabingwa. Yani michuano haijaanza, lakini ukiambiwa bwana walio qualify ni hawa, Morocco unaweza ukamweka kwenye ile hadhi ya kuwa mabingwa.
Taja mabingwa.
Kwa hiyo sisi tunaenda kukutana na mpinzani wa aina hiyo, mpinzani ambaye ana hiyo leverage ya kuwa bingwa, lakini tunaweza tukaitumia kwa sababu Morocco sio undisputed. Niliwaambia watu jana hapa, Morocco amedhihirisha kwamba yeye sio kama hafungiki wala yeye sio kama timu ambayo inatoka nje ya sayari hii. Hapana, Morocco ni mpinzani ambaye kwenye hatua ya makundi alikutana na timu ambayo iko chini yake kihadhi, Morocco akafungwa goli moja. Lakini tukija sasa kuiangalia Taifa Stars, kwangu mimi imekuwa ikini surprise sana, hasa kwenye michezo ambayo inaingia kama underdog. Kwenye game ambazo Stars anaingia akiwa kama timu ya pili, ndio michezo ambayo Stars amekuwa akifanya vizuri. Nitakupa mfano game dhidi ya Guinea, zote mbili aliingia kama underdog, Stars akafanikiwa kuondoka na ushindi. Game dhidi ya Algeria, Stars aliingia kama underdog, Stars akafanikiwa kuhold on sare ile akapita. Game dhidi ya Zambia, Stars aliingia kama underdog, Stars akafanikiwa kuushinda ule mchezo. Kwa hiyo at least tuna hicho kitu kwamba kwenye michezo ambayo tunaenda uwanjani hawatuhesabii kama labda yes, ushindi, sisi ndo tumekuwa tukifanya vizuri kwa sababu mazingira yetu na style yetu ya kiuchezaji imekuwa ikitubeba sana.
Ushindi.
Mara nyingi huwa tuna nidhamu kubwa kwenye eneo letu la ulinzi, namna ambavyo tunazuia as a unit, lakini kuna muda tunapata zile nafasi kadhaa kwenye michezo, at least Nafasi moja tumekuwa tuna uwezo wa kutumia. Ndio maana kabla ya michuano hii ya CHAN tulikuwa tuna wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mchezo ambao tulikuwa tumecheza. Kwa hiyo sasa ni namna gani ambavyo tuta hold on hiyo mentality kwamba tunaenda kucheza na mpinzani mgumu, namna gani ambavyo tutajiweka katika mazingira ya kukubaliana na hiyo hali kwanza, tukamheshimu Morocco, halafu the moment tunaenda naye uwanjani tuende tukabata naye kwenye zile duels, kwa sababu kama nilivyosema awali, Morocco amedhihirisha yeye sio undisputed, yeye ni mpinzani ambaye ana uwezo wa kudondosha alama pale ambapo atakutana na timu ambayo imekaa vizuri kwenye mentality yao, psychologically and everything else. Lakini advantage nyingine ambayo tunayo, game inapigwa Benjamin Mkapa, eneo ambalo sisi ndio wenyeji. Morocco anatakiwa akikanyaga Benjamin Mkapa apewe ile feeling kwamba brother, hapa uko ugenini, yani hapa uko Morocco. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni mechi ambayo tunatakiwa kuhamasika sana Watanzania. Mwanzoni niligusia engo ya maandalizi. Maandalizi ndio haya, waambie mashabiki waje uwanjani, na wewe shabiki wiwa kwenda uwanjani, kaisupport timu yako, kwamba the moment wale kina Riai wanakanyaga uwanjani, the moment wale kina Osama Lamlioui wanakanyaga uwanjani, wa feel kabisa kwamba yes, nipo ugenini, ninacheza dhidi ya Tanzania. Yawezekana ni michuano ambayo ingekuwa ni neutral kwenye essence kwamba ni michuano ya kimataifa na ni tournament rasmi, kwamba kusingekuwa na mtu ambaye anapata hiyo advantage, lakini tayari sisi hiyo advantage tunayo. Robo finali tuko nyumbani, tunajijua the moment ambao tunapata hiyo feeling. Yeah.
Na wakati tunazungumza kwenye hilo eneo la kuhamasika, moja kati ya story ambayo ilikuwepo weekend hii kuhusiana na Tanzania ni watu kutokwenda uwanjani.
Uwanjani.
Tumeona mechi ya mwisho, inawezekana kwamba tumeshafuzu mechi ya mwisho, lakini msukumo wa matokeo, hamasa ilikuwa Jumamosi, unajua ule msukumo, lakini bado ilionekana. Lakini mechi kama ya Morocco ambayo tayari kuna eneo inaanza kuwagawa watu kwamba wanetu hii ngoma ngumu.
Ngumu.
Kuna ambao wanasema inawezekana. Labda kitu gani ambacho kinaweza kawa cha special kitumike kuwaita watu? Of course saizi kuna mkutano na wanahabari unaendelea.
Yeah.
Kwa sababu tunahitaji hiyo hamasa. Sababu tunasema Kenya hakushinda tu mbele ya Morocco, lakini kwa kuna added value nyingine ya namna ambavyo wao waliweza kushinda ule mchezo, hamasa kama taifa walienda kupush wakakipata kile kitu.
hamasa ya nje,
Elbow.
Yes.
Moja ya sababu zilikuwa zinatajwa kwamba kundi letu lilikuwa kundi la kawaida, lilikuwa lina mataifa ambayo hayana mvuto. Inawezekana Morocco ikawavuta watu uwanjani.
Yes, swali lako lina base kwenye mbinu za kuwaita mashabiki. Moja ya mbinu kubwa ya mashabiki kuwaita uwanjani huwa ni aina ya timu zinazokwenda kucheza. Kwa sababu bahati mbaya ya timu zetu mara nyingi hata ikicheza Simba, hata ikicheza Yanga, watu wanasema mashabiki wanajitokeza, lakini si kweli. Huwa ni aina ya mechi.
Watu wanafuata mchezo.
Yes, wanacheza na nani na nani, sio majeruhi, nani yupo. Mara nyingi sisi football yetu iko hapo. Mapenzi yapo either kwa mchezaji wanayempenda sana anaye perform kwa wakati huo, akiwa fit wana uhakika ata produce, lakini kama timu ipo kwenye form lakini inacheza na mpinzani gani na ina maana gani hiyo mechi kwenye ngazi ya vilabu. Kwenye national team huko nyuma ndio ilikuwa tegemeo pekee la kuziona timu za kimataifa. Yaani kwa nini watu walikuwa wanaenda uwanjani zamani, sasa hivi imekuwa kidogo kwenye national team? Kwa sababu vilabu vilikuwa vifanyi vizuri, hautegemei kumuona Juma Goma kutoka Egypt akiwa anacheza kwenye mechi za CAF Champions League ama shirikisho na Simba ama Yanga, kwa sababu walikuwa hawafiki hizo hatua za kukutana na hao wachezaji, na wakifika ni mara moja kwa miaka 10, kwa miaka 5. National team pekee ndio ilikuwa inaweza ikawaleta Egypt hapa, ikawaleta Ivory Coast, ukamuona Drogba, inaweza ikamleta Cameroon, ukamuona Eto'o. Kwa hiyo ndio ilikuwa jukwaa pekee la Watanzania kushuhudia nyota wa kimataifa wengi, lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanawaona wakiwa wanapambana na Simba na Yanga kwenye regular season na mechi moja, mbili mpaka tatu, nne sometimes. Kwa hiyo inapunguza mvuto kwenye national team. Inabaki sasa kwamba hizi timu pia zimegenerate mastar, hizi timu za vilabu, kwa maana Simba na Yanga na Azam sometimes na Singida Black Stars msimu uliopita walionyesha hivyo. Kwa hao mastar wanakuwa wanawavuta wachezaji ambao mostly sio wachezaji wa timu ya Tanzania. Hao mastaa wa vilabu ambao ni vipenzi wa mashabiki, hata kwenye kuposti mashabiki unavyowaona watajivunia zaidi kuwaposti Pacome, enzi hizo Chama, kina Miquissone, kina Okwi enzi hizo, lakini huoni wakipostiwa the same way kina Bocco hata anapokuwa top scorer, ile branding yake huioni kwanza hata kwa wasemaji, branding ya wachezaji wa ndani.
Postiwa sana Pacome.
Kwa hiyo kuna mistake ya hapo imefanyika wakati soka la vilabu linakuwa. National team tulisahau kidogo namna ya kubrand wachezaji wetu na national team, lakini kuelekea Mechi ya Morocco kwa sababu tayari sasa tumetoka kucheza na wapinzani ambao hawavutii sana uwanjani, kwenda kuwatazama kwa mara ya kwanza hawashawishi mpaka uwe mtu wa mpira sana kwenda kuangalia Madagascar. Unataka uone Madagascar wamekuja na nini kwenye chani hii, wataproduce nini, watauza mchezaji gani kwenda maybe Ulaya ama kwenda kwenye top club za Afrika.
Na nini?
Unatazama hivyo kwa mtu wa mpira, lakini kwa shabiki wa kawaida yeye anataka kaenjoy namna ambavyo chenga zitapigwa, mchezaji mkubwa atakavyofanya uwanjani, which is kundi letu ilikuwa ina misi aina hiyo ya timu. Anakuja Morocco, cha kwanza Morocco ana ushawishi wa kwenda uwanjani. Cha pili, namna ya kuwaita nyingine ni kuhakikisha mashabiki inakuwa ni robo fainali ya kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa wanaume kwenye michuano ya chani na hata michuano ya Afrika ya CAF inayoandaliwa na CAF.
Mashabiki kwenye michuano ya CHAN. Michuano ya general ya CAF.
Kwa hiyo inapaswa kuwa siku ya mapumziko kwangu mimi.
Hiyo tarehe 22.
Yes, ni Ijumaa.
Ijumaa.
Yes, inatakiwa kuwa siku ya mapumziko.
Ijumaa.
Rais atangaze siku ya mapumziko according to me. Atangaze siku ya mapumziko.
Kwa nini?
Nisikilize nimalize.
Why your energy?
Yes, ni robo finali, ni robo finali ya kwanza, ni dhidi ya, yes, ni taifa ambalo linaendelea kwenye football kama nilivyosema, hatua ya
Sisi watu wa boli.
Na hapo kwa elbow naweza nikampa support mfano mmoja.
vilabu imepiga. Yes.
Cote d'Ivoire kwenye michuano ya AFCON ilikuwa kila Ivory Coast akicheza inakuwa ni likizo, watu waende shule, ofisi zinafungwa, watu waende uwanjani.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo mnasemaje kwamba Ijumaa tusije makazini, twende kwa Mkapa?
Well, we are celebrating. Mi binafsi kwenye historia ya football, me I'm celebrating kwa mara ya kwanza tunakwenda robo finali.
Robo final.
Yes, nikiwa hai naiona kama kijana na tunacheza na Morocco.
Na tunacheza na Morocco.
Ni mchezo ambao tunatakiwa kutuma dedication, yani kama ambavyo wanaminyana Simba na Yanga kwenye mechi zao ambazo zinatuma ujumbe Afrika, ndivyo ambavyo hii hatua ya robo finali, kwa sababu tukivuka hapa ni nusu finali, sio mchezo wa kawaida huu. Unatupeleka kwenye daraja jingine kabisa, na ni kwa mara ya kwanza kila ambacho kinatokea robo finali kwa mara ya kwanza, kama tukifuzu nusu finali ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni historia inawekwa. Kwa hiyo inakuwa siku ya mapumziko. Hicho cha kwanza kwa tabia za mashabiki. Hapa nazungumzia sasa, ingekuwa tu tunapenda mpira kwa level hiyo ingekuwa easy, lakini kwa tabia za mashabiki iwe siku ya mapumziko.
Tabia za mashabiki.
Ikishakuwa siku ya mapumziko, and then utaratibu wa tiketi, nusu ya uwanja kwa maana ya 30,000 tiketi ziuzwe kwa bei inayolingana. Yaani kama ni 2,000 ziuzwe flat kwa 2,000. Hapo sijataja makundi ambayo yatanunua, yatafanya nini, lakini iwe flat ticket 30,000 ziuzwe kwa bei regardless mzunguko VIP A, VIP B, machungwa, regardless hiyo, lakini ticket 30,000 utakayependa kwenda uwanjani ziwe kwa bei moja.
Sababu sasa VIP si 10,000?
10,000.
Yes, iwe kwa bei moja.
Lakini bado watu waendi.
Yes. Ndio nakwambia kiingilio cha juu zaidi kwangu mimi kiwe 5,000. Hicho ni cha juu zaidi, labda VVIP ambayo wataka, ambao haiuzwi of course, naamini hivyo, sijafuatilia sana.
Watakuwa wageni. VVIP of course, ile inakuwa ni maalum ya.
Yes, kwa sababu ya wageni. Yes. Kwa hiyo tiketi ya juu zaidi iwe 5,000. Atakayewahi aende uwanjani, atakayesubiri kukata siku ya mwisho atakosa mchezo kwa sababu uwanja utakuwa umejaa.
Yeah.
Kwa hiyo ikishakuwa mapumziko watu hawana stress, na kwa sababu inaamkia weekend watu watakwenda, na ni mchezo mkubwa ambao ni historia kwanza kucheza robo finali, lakini inaweza ikatuvusha hatua ya nusu finali.
Watu wanaamini wataenda kwenda nusu finali.
Kwa hiyo tulichukua hili jambo kitaifa, to dedicate energy na mbinu zozote zile ambazo zinaweza zikajaza uwanja, twende. Mchezo unashawishi. Hicho cha kwanza dhidi ya Morocco.
Tukibaki kwenye uhalisia sasa.
Yes.
Hii energy yote ambayo tunajaribu kuitazama ili watu waende uwanjani.
Yeah. Yes.
Nafasi ya sisi kufuzu.
Nafasi ya sisi kufuzu, ukiniuliza mimi, Morocco anakuwa ahead ya sisi, lakini this is football. Giant wengi walianguka pale ambapo timu ya kawaida ilidedicate ama timu ya daraja la chini yao ilidedicate. Taifa Stars inavyocheza unaiona kwenye uwezo wa kufungwa sio rahisi sana, lakini yenyewe pia kuproduce magoli nayo sio rahisi sana. Kosa nafasi, matumizi ya nafasi yamekuwa adimu, lakini kubalance mchezo isifungwe, hicho ni kitu ambacho Hemed Morocco ameshamudu. Eneo lake la ushambuliaji na la kiungo, namna ambavyo wanaondoka kwenda kuconvert chance ambazo wanazitengeneza kuwa magoli, ndio mtihani pekee ambao wanao kuelekea dhidi ya Morocco. Lakini individually makosa madogo madogo ya mchezaji mmoja mmoja anaweza kapelekea kadi ya njano ikakutoa mchezoni, ama ikakutoa kwenye rhythm ya kiuchezaji ukawa na wasiwasi, ama inaweza ikapelekea red card. Morocco ni aina ya taifa hilo, lina wachezaji very skilled ambao wanaweza kukufanya utoke mchezoni nje na mbinu ya kukufunga, lakini namna ya kukufanya utoke mchezoni, wana mbinu nyingi na wana level hiyo.
Kufanya mchezo.
Kwa hiyo mwalimu afanyie kazi mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja kwenye tabia ya kudili na mchezaji uwanjani wakati ambao mchezo unaendelea, lakini Kwenye namna ya eneo la kiungo kutengeneza nafasi nyingi inavyowezekana na eneo la ushambuliaji kutumia hizo nafasi ambazo zinatengenezwa. Morocco huyu wa Chani sio yule Morocco wa World Cup wala AFCON. Ni timu ambayo iko kwenye daraja ambalo Faisal ameshacheza na aina ya wachezaji hao ngazi ya vilabu. Mudathir ameshacheza na aina hao wachezaji ngazi ya vilabu. Kagoma msimu uliopita kacheza na RS Berkane ambayo ina wachezaji wa aina hiyo. Kwangu mimi wachezaji wageni kwenye michezo, Kapombe the same, wachezaji wageni kwenye mchezo wa aina hii Tanzania wanazidi kupungua, kwa hiyo tunaweza tukabata.
Ni wakina Pipino. Bana, ngoja tuone kile ambacho kinaweza katokea. Hiyo ni kuhusiana na picha tu ile ya Taifa Stars robo finali na hamasa. Elbo amesuggest bwana Dr. Samia Suluhu Hassan atangaze kwamba Ijumaa weekend ianze.
Namuomba rais, sijampangia.
Ameomba kwamba bwana siku ya Ijumaa itangazwe kwamba bwana isiwe siku
Namuomba, yes.
ya kazi.
Sijakana
Na sisi si wavivu, tunapenda hivyo ikishaamkia.
Ah, umemsikia Kasuga? Kasuga sasa sije kama una mambo yako.
Mapumziko Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunapenda mambo hayo. Kwa hiyo cha kwanza itateka hisia za watu na stori zote zitabezi kwenye eneo hilo na hamasa itaendelea. Utakuwa mtoko wa taifa.
Nakumbuka Saudi Arabia baada ya kuifunga Argentina, kesho yake ilikuwa ni holiday.
Yes.
Watu yani taifa tumewafunga Argentina kwenye mechi.
Where is Messi?
Where is Messi? Where is Messi? Unaikumbuka hiyo? Siku ya pili yake watu walipumzika. Taifa lilizizima tunasema. Kwa hiyo bwana, kwa sababu sisi tunahitaji jambo letu na uwanja ujae, hii ni idea ambayo inawezekana ikauzwa kuweza kutengeneza ule msisimko na kila mtu kuweza kumgusa, kwa sababu leo HR anakuja kusikia taarifa kwamba bwana, maanake hata anapoambiwa wafanyakazi kwa nini Ijumaa
Mbona unanichongea kwa HR?
Au HR achukue kwamba EATV.